Kwa kutumia tu hii reli ya kati tutakuwa tumeleta suluhisho la usafiri kwa asilimia kubwa kwenye nchi yetu. Ukishatumia hii reli ya kati, mtu anayetoka Dodoma kwenda Dar es Salaam atatumia reli, na anayetoka Dar es Salaam kuja Dodoma atatumia reli, kutoka Dodoma kwenda Mwanza, kwenda Kigoma. Lakini pia mtu anayetoka Iringa itakuwa ni rahisi kwake kuja Dodoma akapanda treni akaenda zake Dar es Salaam, ataokoa muda na gharama. Mtu anayetoka kwetu kule Songea itakuwa ni rahisi kwake kutoka Songea kuja Morogoro akaingia kwenye treni akaingia Dar es Salaam haraka, kwa sababu kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam kwa kutumia mabasi tulionayo na changamoto za msongamano wa magari katikati ya jiji inatumia mpaka saa 4 mpaka saa 5. Lakini treni yetu pale itatumia kama saa moja tu. Saa moja au dakika 40 na kitu hivi inakuwa umeshafika.
Inakuwa tayari.
Kwa sasa mtu manake ile usafirishaji utakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hali kadhalika kwa sababu hii reli, ndio maana nasema italeta mabadiliko makubwa kwenye usafirishaji. Labda pengine tutakokotoa mahesabu tuone mabadiliko yatakuwa kwa asilimia ngapi, kwa sababu reli hii inavyopita, reli ya kati hapa inapita kwenye viungo vya maeneo mengi sana.
Sawa sawa.
Mtu anayetoka Singida, anayetoka Kigoma, yani hulazimiki tena kutumia basi peke yake hadi kufika jiji la biashara Dar es Salaam, ambako wote tunakiri kwamba Dar es Salaam ni kama maji. Utake usitake utakwenda.
Ndio kitovu.
103.3 CFM Dodoma.